فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
Basi wawili hao wakatoka hata walipopanda jahazi akaitoboa. Akasema, unaitoboa uwazamishe watu wake? Hakika umefanya jambo baya.
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا.
Akasema, sikukwambia utaweza kuvumilia kuwa pamoja nami?
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Akasema, usinichukulie kwa niliyosahau, wala usinipe uzito kwa jambo langu.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس؟ قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Basi wakatoka wawili hao mpaka wakamkuta kijana, akamuua. Akasema, ala, umemuua mtu asiye na kosa na wala hakuua? Ama hakika umefanya jambo baya kabisa.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Akasema, je, sikukwambia kwamba hakika wewe huwezi kuvumilia kuwa pamoja nami?
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Akasema, nikikuuliza kitu chochote baada ya haya usifuatane nami, kwani umekwisha pata udhuru kwangu.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Basi wakatoka mpaka wakawafikia watu wa mji mmoja, wakawaomba watu wake wawape chakula. Nao wakakataa kuwakaribisha. Hapo wakakuta ukuta unataka kuanguka. Akausimamisha. Akasema, ungelitaka ungelichukua ujira kwa haya.
قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Akasema, huku ndiyo kufarikiana baina yangu na wewe. Sasa nitakueleza maana ya yale uliyokuwa huwezi kuyastahimilia.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Ama ile jahazi ilikuwa ya maskini za Mungu wafanya kazi baharini. Nilitaka kuiharibu, kwani nyuma yao alikuwako mfalme anahusubu majahazi yote.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
Na ama yule kijana, wazazi wake walikuwa ni waumini. Tukahofu wasije watia mashakani kwa uasi na ukafiri.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Basi tulitaka Mola wao mlezi awabadilishie aliye bora zaidi kuliko huyo kwa kutakasika, na aliye karibu zaidi kwa huruma.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Na ama ukuta huo ulikuwa ni wa vijana wawili mayatima kule mjini, na chini yake ilikuwako hazina yao, na baba yao alikuwa ni mtu mwema. Basi Mola wako mlezi alitaka wafikie utu uzima na wajitolee hazina yao wenyewe, kuwa ni rehema itokayo kwa Mola wako mlezi. Wala mimi sikutenda hayo kwa amri yangu. Hiyo ndiyo tafsiri ya hayo ambayo wewe hukuweza kuyasubiria.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Wakatoka wakitambaa na mfuko wa bahari mpaka wakakuta jahazi wakaipanda. Yule mja mwema akaitoboa jahazi ile nayo imo safarini. Musa akapinga kwa kusema, umeitoboa makusudi upate kuwazamisha watu wake, ama hakika umefanya jambo ovu. Yule mja mwema akasema, mimi nilikwishakwambia kuwa hakika wewe hutoweza kusubiri kuwa nami. Musa akamwambia, usinichukulie kwa kusahau wasia wako, wala usinikutishe mashaka katika kutafuta elimu kwako, na ukaifanya hiyo kazi nzito. Na baada ya kutoka kwenye jahazi ile, wakaingia kuendelea safari yao. Njiani wakamkuta kijana, yule mja mwema akamuua yule kijana. Musa akasema kwa kuchukia, unakwenda muua mtu asiye na kosa lolote, na wala hakumuua mtu yeyote, hakika umefanya jambo ovu kweli kweli. Mja mwema akamwambia Musa, mimi nalikwambia kwamba wewe hutaweza kustahamili ukanyamaza kimya usiniulize. Musa akasema, nikikuuliza lolote baada ya mara hii, basi usifuatane nami. Kwani umekwisha fikiria kiwango cha kupata udhuru wa kutokuwa nami. Wakenda hata wakafika kwenye mji, wakawataka watu wake wawape chakula, wakakataa kwa kirimu. Wakakuta ukuta umeinama, wakaribia kuanguka. Yule mja mwema akaudiriki, akaujenga mpaka akausimamisha sawa. Musa akasema, ungelitaka ungeliweza kudai ujira kwa kazi uliyoifanya. Mja mwema akasema, huku kutaaradhi kwako mara kwa mara kwa niyatendayo mimi ndiyo sababu ya kufarikiana mimi nawe. Sasa basi nitakueleza hikima ya yote haya ambayo wewe huyajui undani wake, wala hukuweza kuyasubiria yaliyofichikana, ukangojea kujua hakika yake na siri yake. Ama ile jahazi niliyoitoboa ilikuwa ni ya watu wanyonge wenye haja, ambazo kazi yao ni ya baharini wakitafuta riziki yao. Basi mimi nikataka kukitia kile chombo chao kisitakikane, kwani nyuma yao yuko mfalme, mtindo wake ni kupokonya kila jahazi nzima. Kughushi, kupokonya, hata kukiitwa kutaifisha ni dhambi kubwa kabisa kwa Mwenyezi Mungu, kwani dhulma. Ama yule kijana niliyemuua, baba yake na mama yake walikuwa ni waumini. Tulikuwa tunajua kuwa angeliishi, angelikuwa ndiyo sababu ya ukafiri wao. Basi tukataka kwa kumuua huyo mtoto Mwenyezi Mungu awape badala yake aliye bora zaidi kwa dini na mwema zaidi na mwenye huruma. Ama ule ukuta niliosimamisha bila ya ujira ulikuwa wa vijana wawili mayatima katika watu ule mji, na chini yake ilikuwako hazina walioachiwa na baba yao, Naye alikuwa ni mtu mwema. Basi Mwenyezi Mungu alitaka kuhifadhia hazina yao ile mpaka wakuwe wawe na akili zao na wajitolee wenyewe hazina yao kuwa ni rehma kwao na kumtukuza baba yao kwa kupitia dhuria zake. Nami sikufanya niliyoyafanya kwa jitihada ya nafsi yangu, bali nimefanya hayo kwa kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Hii ni tafsiri ya hayo yaliyofichikana kwako wewe Musa, nawe usiweze kuyavumilia.